Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa mafundisho haya mazuri ya kiroho yanayotolewa katika nyakati tofauti tofauti kupitia jukwaa hili la Maono Makubwa Family. Kwa majina yangu naitwa Cornelio Donald, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Maono Makubwa Family. Siku ya leo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu neno la kuzungumza na watumishi mbalimbali wa Mungu, hususan wachungaji wenzangu, lakini pia na Wakristo kwa ujumla. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15, sura ya 17. Yesu anawaandaa wanafunzi wake kwa namna ambavyo atahitaji wadumu baada ya safari yake ya kurudi kwa Baba. Hali akijua ya kwamba anaishi nao kwa muda mchache na ataondoka, Yesu anawaaga wanafunzi kwa kuwaombea wawe na umoja kama vile yeye na Baba walivyo na umoja juu mbinguni. Na umoja huo ambao anaaga wawe nao, anatambua ya kwamba umoja peke yake unatosheleza kukidhi mahitaji yao. Umoja huo unakidhi mahitaji ya roho na ya mwili. Lakini pia wakati Yesu anawaombea wanafunzi, kulikuwa na majukumu mawili. Jukumu moja lilikuwa la Yesu kuomba wawe na umoja. Lakini jukumu la pili, na ambalo ndio zito sana, ni la wao wanaoombewa kudumu katika mapendano. Wapendane, waheshimiane, wajaliane, washukuliane, wasaidiane. Kwa hiyo maombi ya Yesu yalikuwa ni ya muda mfupi, lakini wajibu wa kutunza au kuenzi huo umoja na kuhudumisha lilikuwa ni jukumu la wale waliokuwa wanaombewa. Sasa Yesu alifanya kwa sehemu yake akamaliza, na akawaacha mitume, na mitume walifanya kwa sehemu yao wamemaliza. Leo tuko sisi katika zamani zetu hizi, na kama Yesu atakuwa hajarudi baada yetu, pia watakuja watu wengine. Sasa katika nyakati tulizo nazo, wachungaji na Wakristo, umoja wa kweli, umoja wa roho umebomoka, haupo kabisa, na kama upo ni asilimia chache sana. Umoja kati ya wanaoongozwa na wanaoongoza, umoja kati ya mchungaji huyu na mchungaji huyu, kati ya kundi hili na kundi lile, kati ya kanisa hili na kanisa hili, kati ya jamii hii na jamii hii, kati ya mji huu na mji huu. Nafikiri ni wakati mzuri wa kurudisha huo umoja ambao wenyewe peke yake unatosheleza haja zetu. Si afya, na wala mtu asidhanie kwamba nikiharibu jina la fulani, nikimchafua fulani, nikimsema haya mabaya, nikiponda huduma yake, nikiponda utendaji wake, labda ndiyo mafanikio yako. No. Yesu hakuwaambia wanafunzi ya kwamba watafanikiwa kwa kufanya hayo, lakini mafanikio yao ni kwenye umoja wao.
Kushikamana kwao, kuombeana kwao, kusaidiana kwao, kupeana kwao maarifa. Na umoja wetu katika roho ni muhimu sana kuliko tofauti zetu. Mara nyingi hatuna tofauti za kiroho, tofauti zetu nyingi ni za kimwili, lakini umoja wetu wa roho una nguvu ya kuzipoteza kabisa hizo tofauti za kimwili, tofauti za majina madhehebu yetu, tofauti za hali tulizo nazo, tunaonekanaje, tofauti za tunamiliki nini, tofauti za uwezo tulionao katika mwili. Sasa kwa sababu hiyo tumeona umoja huo umebomoka na mahali pengine umekuwa na nyufa, na imepelekea watumishi wa Mungu, wachungaji, wakati mwingine wameonekana kuwa ni watu wa kawaida. Kuna baadhi ya waumini mpaka wamewadharau wachungaji, wengine wakatolea mifano ya wachungaji wakaona ni watu wa kawaida tu. Lakini natamani kusihi leo kwa neno la Bwana, ziko aina mbili za wachungaji. Kuna mchungaji wa mshahara anayefanya kazi ya uchungaji ili alipwe, ili apate kitu, lakini yuko mchungaji ambaye Petro anamtaja katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5, mchungaji ambaye ameitwa na Mungu, anayekubali dhiki, anayeishi maisha ya dhiki na taabu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, anayekubali kupoteza kwa ajili ya Mungu, anayekubali kukataa maisha yake kwa ajili ya Mungu. Ogopa sana huyo mchungaji. Kama we ni muumini, ogopa sana, heshimu sana mchungaji aliyeitwa na Mungu, aliyetiwa mafuta na Mungu. Ndio maana Daudi alimwogopa Sauli japo alikuwa ni adui yake. Uadui wa Daudi na Sauli ulikuwa ni wa mwili, lakini Daudi kwa Sauli aliyaona mafuta, kwamba huyu amepakwa mafuta. Ogopa sana mchungaji ambaye ametiwa mafuta. Ogopa sana mchungaji ambaye ameitwa. Na ndiyo maana kuna jambo ambalo muumini anaweza kuomba muda mrefu lisijibiwe. Huyo mchungaji akainua mikono mara moja likajibika, kwa sababu ya mafuta aliyo nayo. Mchungaji huyo, kama Mungu amekupa mchungaji huyo na we ni muumini, kaa naye vizuri, ishi naye, kaa miguuni pake, mtegemeze kwa namna yote unavyoweza. Huyo ni kiongozi sahihi kwako. Haijalishi anaonekanaje, haijalishi yukoje, lakini huyo usimwache. Zile lugha ambazo wachungaji wanaumizwa nazo sana, kuna lugha waumini wao wanapenda kusema kama makanisa ni mengi, makanisa ni mengi, nitaenda kanisa lingine. Wachungaji, msibabaishwe na hizo lugha. Kama makanisa ni mengi na waumini nao ni wengi, simama mahali ulipo, simama kwenye kusudi la Mungu. Wakiondoka hawa, watakuja wale. Wewe ni mti, jani moja likidondoka, majani mengi yatabaki. Yakipukutika yote kiangazi, masika yatakuja mengine mazuri zaidi. Mchungaji, kaa kwenye kusudi la Mungu. Kikubwa uwe na umoja kati yako na Mungu, kati yako na watumishi wenzako, kati yako na kundi unaliongoza. Kataa nyufa. Na tumeona wakati mwingine wachungaji hawana umoja, kumbe umoja huo unaondoka kutokana na waumini. Ametoka mtu kanisa A, amekuja kanisa B, ameyaleta mambo ya ajabu. Mchungaji wa B anamwona wa A sio. Anatoka mtu kanisa B anakwenda kanisa A, anaeleza kule mambo ya ajabu. Wachungaji, kataeni kugonganishwa na waumini. Epukeni kutofautiana kwa sababu ya waumini. Waumini ni kama samaki mmoja kwenye bahari, ukimtoa bado bahari na mamilioni ya samaki. Akiondoka huyo mmoja, bado mvua, huyo ni tone moja tu kwenye mvua ya mafuriko. Usimkose Mungu sababu ya huyo. Wachungaji, tupendane, tuishi katika umoja wa roho ule ambao Yesu alituombea. Mungu atubariki.